Asante sana kwa majina, mimi naitwa Kinyungu Micheke na mimi ni kijana wa Mount Kenya. Nataka kuambia NCIC hivi, hii commission ya NCIC ambayo iko na chairman anaitwa Professor Kobia na vice chairman wa Nyoto. Tumewapea siku 3 kama vijana wa mlima. Ile matamshi Wetangula alitoa pale Uasin Gishu na senator Uasin Gishu ambaye ni Mandago, hiyo ni mambo ya tribal funding, na sisi kama wa Kenya we are all Kikuyus, we are all Kenyans. Na ile matamshi uliyotoa pale Mandago, nataka kuambia hivi Mandago hivi, jamii ya Mkikuyu na jamii ya Mkalenjin tumekaa vizuri 10 good years wakati wa Uhuru Kenyatta. Hii wakati unaanza mambo mingi ni wakati William Samoei Ruto ameshindwa na kazi. Sisi kama jamii ya Wakikuyu hatuna shida na jamii ingine, haswa hatuna shida na jamii ya Wakalenjin. So wakati mimi niliona ukiongea hivyo, nilijua wewe ni punda ambaye ameumizwa. Nataka kuambia Patrick Kobia hivi, nataka kuambia pia DCI hivi, hii mambo mnaanza tribal funding haiendi vizuri. Na wakati unaanza hii mtu kama Wetangula, you are third in command and you must shame on you. Wewe ni Mbukusu. Juzi tulisikia umepigwa na bibi yako. Kama wewe unapigwa na bibi yako, sebuze unakuja kuambia, na nataka Wetangula ukuja Mount Kenya. Hiyo matamshi ulitoa pale Uasin Gishu, ukuje useme the same. Kwa sababu sisi tumechoka na ujinga wa wanasiasa. Wakenya wataki William Samoei Ruto, si ati Mkenya hataki Mkalenjin. Sisi ni Wakenya na sisi ni Wakenya. Na mimi nataka kuuliza hivi Mandago, ama nataka kuuliza DCI. Wakati vijana wanaongea, mnaenda mnawashika. Kwa nini mtu kama Mandago saa hii anafaa kuwa ndani? Kwa sababu na nimekuja kurealize nyinyi hamna idea. That's why unataka kufanya kitu inaitwa tribal funding. Na hii tribal funding wakati mnaelekea, sisi kama jamii ya Kikuyu naambia for free. Jaribuni hiyo kitu mnataka. We shall show you dust. Kwa sababu hiyo ni ujinga na hiyo ni utopotofu. Na mimi nataka kuambia wewe Mandago hivi. Hebu jaribu kuja Mount Kenya na hiyo ujinga yako. Tukuonyeshe venye tutafanya na wewe. So naambia NCIC tumekupea 48 hours. Na kama mtajipanga, sisi kama vijana wa Mount Kenya na vijana wa Mlima, na sasa tuko na backup, tuko na Waluhya na tuko na Wakamba. Hamwezi fanya ile ujinga mlifanya 207. Na kama hiyo ndio sasa, hiyo ndio heshima mko nayo kama viongozi wa Rift Valley. Sisi tuliwapea kura vizuri sana na tulikuwa na mtu wetu hapo tungepea. Imagine tuliacha Uhuru Kenyatta tukachagua Ukalenjin. Sisi hatujachukia Ruto. Ile kitu tunafanyia Ruto tunamdharau kwa sababu tulimpea kazi, alituambia anafanya kazi na ameshindwa. So mimi sijui hivi vipindi zingine. Na juzi pia nimeona huyu mbunge wa Belgut alikuja pale akaleta mchezo, na hiyo mchezo mnataka kujaribu, I warn you before tufike hapo. Sisi mnafikirianga sisi ni Wakikuyu wajinga kwa sababu tunaishi pale Rift Valley, mnadhani saa hii tuko na backup, tuko na backup na tutaki kufika hapo, lakini kama mnataka tufike hapo, sisi tunatoka katika hizi kaunti zote za mlima kwa sababu lazima tuheshimiane. Na hii serikali sijui mko na ujinga gani, sijui kama mnataka civil unrest hapa nchi, na hiyo ndio kitu ambayo na mimi nataka kuambia kiongozi wetu Maina Njenga, wewe jipange, jipange na watu, jipange na watu saa hii. Hiyo ujinga wa watu wa Rift Valley, viongozi wa Rift Valley si wa watu, mko na ujinga sana. Na mimi nataka kuambia watu wa Rift Valley hivi, wakati tunasema ni one term, ni kwa sababu tumechoka na William Samoei Ruto. Ile ahadi alituambia, hata wewe kama Mkalenjin hajakupatia. So tunaumia kama wa Kenyans, not like a community. Na mimi sijui mko na ujinga gani au viongozi. Na mimi nataka mtoke huko. Na kwanza naambia Professor Kindiki, wewe ndiye mkubwa sana na hiyo kwa master. Na wewe ndio command. Sijui unataka Wakikuyu wapigwe ufanyie nini? Mjinga wewe. Wewe Professor Kindiki, shame on you. Na una behave kama si wewe mtu wa mlima. Na mimi nashangaa sana. Huyu Kindiki alitoka wapi? By the way, Professor Kindiki, you cease to be a Mount Kenya. Wewe ni msaliti wa watu wa mlima. Na sijui kwa nini wapanga hiyo jama. Na ukipanga hiyo, my friend, you cease. Na hii Mount Kenya tunakupea warning. Ukijaribu tena, sisi vijana tumeamua muhanga. Ukijaribu hiyo ujinga mnataka, we shall deal with you perpendicular. So NCIC, before tufike hapo, DCI tunataka Mandago na Wetangula washikwe. They are not above the law. Hakuna vinye tunafanya kitu inaitwa tribal politics. Na mimi naambia hii kitu nahisi sana. Tunasema William Ruto awe kwende nyumbani 2027. Na mimi nashangaa sasa hivi mmeanza vipindi mingi, sijui akikuwa nataka kubandua serikali. Sisi hakuna serikali ya William Ruto tulikupea miaka 5. Na hiyo ndio tulikuwa tunakujaribu nayo. Na kama hiyo unashindwa, tulikuambia ni yako 10 ya William 10. Na hii kitu limeshindwa. Na hii mambo tulitoka kwako kitambo hata before utoe Rigathi Gachagua.
So nakwambia hivi, naambia hawa viongozi mmeleta mchezo. Belgut, Mandago na Wetangula. Nyinyi huyu NCIC, kama watu watakuwa wameshikwa within one month, sisi hatutakuja kwa hiyo ofisi yenu, lakini tutajipanga kwa sababu sisi tunajua kinga ni mzuri kushinda kugojea. So NCIC, kazi kwenu, kazi kwenu, na tumepea hiyo within one hour. Na kama mnataka hii vita ikue Kenya, sisi tu we are ready. 207 we served as a lesson, na hatuwezi rudia hapo. Mlitupiga 1992, 1997, 207. This time round mkijaribu, we shall see dust. Asanteni sana.